Ndugu yangu, mimi kuna jambo linanitatiza sana, yaani linanikosesha kabisa amani, na isitoshe limefanya hata usiku wa jana kuamkia leo sijapata kabisa usingizi.
Ni jambo gani hilo? Maana ndugu yangu siku hizi umekuwa ukosi majambo na matatizo ndo yamekuwa yako sasa. Kila siku matatizo, nina matatizo, nina jambo. Jambo gani hilo ndugu yangu?
Kaka, mimi nimekupigia simu hapa nikiwa na imani kabisa unaweza kunisaidia katika hili. Jana mida kama ya saa 1 hivi usiku nilikwenda nyumbani kwangu, lakini cha kushangaza sikumkuta mke wangu, nimemkuta mtu mwingine kabisa, na anadai kuwa yeye ndo amepanga nyumba hiyo kwa sasa. Sasa kitu kinachoniumiza kichwa ni mke wangu yuko wapi? Kwa unaona ni jambo la kuchekesha, sio?
Unajua Prince, muda mwingine unakuwa utumia akili. Tumia akili. Yaani wewe umekaa na akili yako yote unanipigia simu, nimeacha mambo yangu eti nije nikwambie mke wako yuko wapi.
Unajua Gabriel, mimi kwa sasa hivi sipo sawa ndugu yangu, yani akili yangu haipo sawa, ipo sawa, ipo sawa, ipo sawa kabisa. Yaani sielewi, najiona kabisa kuwa nina mabadiliko ndani yangu, lakini sielewi chochote kaka. Na ndio maana nikahitaji msaada katika hili, kwa sababu sina mtu mwingine wa kumweleza mambo yangu ya ndani zaidi yako. Kitu ambacho kinaniumiza kichwa, yule mwanamke hapa mjini hana ndugu yoyote, hana baba, hana mama. Mimi ndo nilikuwa kila kitu kwake. Sasa natakiwa nijue yuko wapi.
Kwa hiyo mimi ni malaika ambaye naweza nikaota kwamba mke wako yuko wapi, mimi nikwambie mke wako yuko wapi.
Sina maana ya kwamba wewe ni malaika.
Kumbe
Maana yangu mimi ni kwamba tukishare mawazo ama tukishirikiana katika hili tutapata jibu. Hebu nishauri basi, nifanyeje mimi kwa sasa hivi? Maanake sielewi ndugu yangu, nimechanganyikiwa kabisa hapo unaponiona.
ndo ukawaza ukaona ngoja nimpigie Gabriel aache shughuli zake aje aniambie kwamba mke wangu yuko wapi. Si ndivyo?
Ndivyo.
Mimi siwezi nikajua, mimi sio malaika, siwezi nikajua sehemu mke wako alikoenda. Kwa hiyo kwa hapo umenoa. Alafu usiwe kama mpuuzi, usiwe kama mjinga mjinga tu. Yaani mimi niache shughuli zangu nije nikwambie wewe mke wako yuko wapi? Mimi naweza nikaota nikawa na njozi kwamba mke wako yuko wapi, nikwambie yuko sehemu fulani.
Wani melenga nyama nyango ngalele ngetonga mwe aya nyama nyango ngalele ngetonga. Wani melenga nyama nyango ngalele ngetonga.
Haya, odi babu.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu mwingine munyumba.
Asante, asante, asante.
Haya, ukale pale hasi pano.
Haya, asante.
Karibu.
Asante babu.
Haya. Habari za nyumbani kwako mjukuu wangu?
Nzuri lakini sio nzuri babu.
Kulikoni tena? Kuna matatizo?
Ndiyo babu.
Mwana mwili wako unaonekana mzuri sana huu. Wewe unaumwa?
Hapana babu.
Karibu.
Haya, asante babu. Babu, nimekuja na shida.
Nahitaji uniangalizie matatizo yangu.
Sawa, sasa tuongee na mwenyewe mkulu.
Haya babu.
Halafu yeye ndo atasema we matatizo yako, sio mimi Msisi.
Sawa babu.
Sawa?
Sawa babu.
Mkulu atasema.
Nashukuru babu.
Mkulu, kuna mgeni amekuja hapa anataka kusema na wewe. Wewe utatuongoza katika kusema. Useme yote yaliyokuwa moyoni mwake. Kilele kifauhinza ukogoro famwali. Pazidirunga kesabwazi ubara kaupata na ukulu. Karibu useme. Sasa mama, hapa mkulu anaongea.
Eh babu. Ndiyo.
Wewe una matatizo katika moyo wako.
Kweli kabisa babu, kweli kweli.
Kuna kitu unakitaka wewe.
Ndiyo babu.
Kama naongopa nitie moto huyu mkulu leo.
Hapana babu, ni kweli kabisa.
We kuna mtu unamtaka ukae nayo katika ndoa.
Ndiyo babu.
Kama naongopa mkulu huyu nimtie moto. Mkulu, mkulu longa. Longa. Kuna shida zako wewe, unataka mtu mwanamume ukae naye wewe.
Ndiyo babu, kweli kabisa, hujakosea kweli kabisa.
Unamuonea choyo mwenzio.
Hapana babu. Yeye ndo amenizunguka.
Totoli.
Kwa sababu mwanaume nilikuwa nampenda, yeye akaninyang'anya.
Gerebwa gerebwa.
Eh babu. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa babu nisaidie.
Kunoga.
Yaani hata ile nyumba aliyopangiwa na vitu vyote vile itakiwa niwe mimi.
Gerebwa gerebwa.
Eh babu. Kwa hiyo naomba babu nisaidie.
Kunoga. Kunoga.
Sasa naomba unisikilize kwa makini.
Haya babu, sawa.
Kwa hayo matatizo yako mimi naweza nikakusaidia.
Sawa babu, sawa.
Sawa?
Nitafurahi sana babu.
Nitakusaidia mimi.
Nitafurahi sana.
Umefunga safari kutoka mbali mpaka hapa na kusaidia. Lakini vijana wa siku hizi mna matatizo nyinyi. Moyo wa kuhifadhi maneno hamuna.
Hapana babu, mimi moyo ninaye babu.
Unao sio moyo huu wa kifua, moyo wa kuhifadhi maneno.
Hapana babu, mimi naweza.
Haya, sasa naomba nisikilize kwa makini.
Sawa babu, sawa.
Mimi nitakupa dawa zangu mbili.
Sawa babu.
Kwa sababu huyo mtu unayemtaka wewe nimemtengeneza mimi. Mimi mwenyewe Msisi wa Msisiri ndo nimemtengeneza.
Sawa babu.
Anatembea na kitu changu. Sasa dawa ya kwanza ni uwe kile kitu chake cha tumboni nilichomweka mimi.
Sawa babu.
Lakini dawa yangu ya pili, hiyo dawa yangu ya pili ndiyo itakayemfanya mpaka huyo mwenzio aondoke, ukae wewe kwa yule mwanamume.
Sawa babu.
Unaweza nikupe matimula?
Naweza babu. Naweza.
Haya, kazi kwako sasa. Mimi nakupa.
We nijenge umanga nigale nyama mie nyama nyama we. Nyama nyama maembe. Nishike upanga nikale nyama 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 we. Nyama nyama maembe.
Haya, umeona? Hii dawa ya kwanza hii ndio utakwenda kumpa ili kife kile kitu chake cha tumboni.
Yeah, babu. Sawa babu, sawa.
Lakini hii hapa unakwenda kumtilia kule nyumbani kwenye chakula, ila asikuone mtu yoyote. Kama anakuona mtu, basi wewe unaondoka katika hii dunia.
Sawa babu, tafanya hivyo.
Uko tayari?
Niko tayari babu yangu, tafanya hivyo.
Naomba tafadhali zingatia mambo yangu haya.
Sawa babu.
Mimi Msisi sina mchezo. Mmemuona mkulu huyu?
Nimemuona,
Ndiye aliongea hapa, sio mimi.
Sawa babu, nimekuelewa, nimekuelewa.
Sawa?
Sawa.
Asikuone mtu wakati unafanya hii dawa.
Haya babu.
Akikuona mtu, kazi kwako. Haya, toa zawadi yangu kwanza kwa hapa katika kilinge changu.
Saidi. Ni shilingi ngapi babu?
Weka 1000, lakini ukiona matumaini, ukiona mafanikio urudi tena hapa utoe furushi langu.
Sawa.
Haya, karibu. Karibu.
Haya babu,
Weka hapo. Basi nadhani mimi nishamaliza kazi kwangu sasa. Kazi kwako.
Haya babu.
Kazi kwako sasa.
Nashukuru.
Haya, mwinuka mugende.
Haya.
Haya, mugende.
Mwanaume gani? Mwanaume una hata hela.
We vipi wewe? Mi mzawa iya iya. We niipe tu kwa jelo, nikupe kwa elfu, we mi nikupe 30,000 hiyo nauli ya kwendea kwetu Morogoro huko, we ni aje?
Wewe mshezi nikupe kwa jela una wazimu?
Nipe jelo yani mimi nachukua kwa jelo hilo.
Katafuta wengine sio mimi. Yaani mimi nikupe kwa jela? Wewe una wazimu nini?
Hiyo minyama tu hata kwenye sambusa ipo, we niipe tu ile sana tu.
Minyama kumbe ulijua kama minyama kwa gani ulikuwa unaitaka?
Katae basi. Na usionekane kiwanja hivi.
Nenda huko. Una hata haya. Eti jelo jelo jelo. Nyoo! Kamwombe dada yako akupe kwa jelo.
Wewe kwa wachuuza ungeenda kwa Mlimani City huko huku unajiuza street nini unatupa tu ofa kwa jelo nini fresh.
Mshezi wenyewe. Nye, nye. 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 Nye, mbona mmelala hapa afu saizi usiku? Usiku mkubwa wafu mmelala sehemu kama hii. Alafu mnalalalala tu. Hivi mnamjua mwenye mafremu yao ni nani?
Hapana dada, sisi hatujadhamiria.
Yaani bora mngelala sehemu nyingine kuliko kuja kulala sehemu kama hii. Maana mwenye mafremu haya ni mkali na anaongea. Na sisi mnataka kupigwa nyinyi.
Hapana dada,
Kama mnataka kupigwa endeleeni kulala, lakini kama mtaki kupigwa naombeni muondoke tu.
sisi dada tujadhamiria kuja kulala hapa, tutaondoka, lakini sisi tumetokea huko mbali, ndio maana tukaona tuje tupumzike hapa. Hatukuwa na maana yoyote mbaya.
Kwa nini kwenu wapi?
Tunakaa huko chini, tumetokea Mkuranga.
Huku hakuna jina? Mkulanga. Mkulanga mpaka huku. Maana mtafuta nini huku? Na hicho kiti vipi? Nani mlemavu kati yenu?
Ni mimi.
Wewe?
Ndio.
Mekula? Bado. Basi sawa, tuendeni nyumbani kwangu. Nitawastiri kwa usiku huu wa leo, sawa?
Sawa.
Basi dada, naomba tu unisaidie kumnyanyua tumweke kwenye kiti. Sawa.
Asante dada.
Shoga yangu nini hichi? Usiniletee mimi mdomo kuniambia hujafanya chochote wakati nimekuta dada hapa unaniambia umefanya chochote. Eh? Nakwambia hivi wewe utambua. Nakwambia unakuwa na sasa unaingia sehemu haijui.